Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic.
I told you I will be telling you everything and the reason why I am here and the reason why I'm not part of the Simba Sports Club anymore. So if you really want to know about this, let's go home. Let's go home, then we talk. I just came.
Talk, yeah.
Yeah, let's go home, then we talk. I was thinking that it's best I come and I meet up with the management.
Naam, hii ni taarifa ambayo tumekuletea kuhusiana na Bernard Morrison. Ni kwamba unaweza kushangaa na kujiuliza maswali mengi, lakini ndio ukweli. Bernard Morrison BM3 amerejea Jangwani, klabu iliyokuwa akiichezea msimu miwili, klabu ilikuwa amechezea msimu miwili iliyopita kabla ya kutua Msimbazi. Winga huyo Mgana asiyeishiwa vituko ndani na nje ya uwanja, kwa mujibu wa Shafi Dauda amesaini Yanga tarehe 29 leo, huku taarifa hiyo ikithibitishwa kutoka kwa watu wa karibu ndani ya Dar es Salaam Afrika. Ikumbukwe Yanga ndio klabu iliyomleta Morrison nchini. Kwa hivyo Bernard Morrison amesaini Yanga. Hizo ndo taarifa ambazo tumekuletea. Bernard Morrison amesaini Yanga rasmi sasa. Kwa hivyo bado kutambulishwa tu, na hii ni taarifa ambayo tunakuletea kutoka chanzo cha kuaminika. Hii inatoka pale, ukinaweza kumcheki Shafi Dauda pia ni mwandishi wa habari nguli hapa nchini Tanzania na Afrika ya Mashariki ambaye ameweka taarifa hiyo kuhusiana na Bernard Morrison. Kwa hivyo ni kusubiri muda wa Bernard Morrison kuweza kutambulishwa, lakini tayari amekwisha kusainishwa tayari. Na nikifuata hapa anasema kwamba Bernard Morrison amesaini Yanga leo tarehe 29 2022. Taarifa kutoka kwa watu wa karibu ndani ya Yanga imethibitisha Morrison is green and yellow. Hiyo ndo taarifa ambayo bwana Shafi Dauda ameweza kuiweka. Lakini kuna mtu mwingine anasema Edo Kumwembe amesema amemaliza mkataba Simba, swali hilo. Lakini Jemedari Salidi anasema kwamba leo wamemthibitisha tu kusaini, ni jambo ambalo linafanyika kitambo sana. Kwa hivyo Bernard Morrison au BM3 tayari amekwisha kusaini mkataba na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hivyo tayari tusubiri kuona tu kutambulishwa kwake, lakini tayari swala hilo tena halina mashaka kabisa. Bernard Morrison amesainishwa kunako klabu hiyo ya Jangwani. Mmoja kati ya wachezaji ambao Yanga imesajili msimu huu ni pamoja na mchezaji kutoka pale nchini Kongo, lakini pia kutoka pale nchini Zambia kumlaza, ambaye huyu alikuwa anacheza klabu ya Kaizer Chiefs, kutoka pale Kaizer Chiefs ambao Yanga wenyewe walimsajili kutoka pale, alikuwa anacheza klabu ya Kaizer Chiefs, lakini baadaye aliondoka klabuni hapo. Lakini alikuwa anacheza klabu ya Zanaco nchini South Africa. Nataka nikuchekie na mchezaji mwingine ambaye pia Dar es Salaam Afrika wao wamekwisha msaini. Wamekwisha msaini mchezaji huyo. Huyu si mwingine anaitwa si mwingine huyu mchezaji huyu ambao Yanga wamemsaini. Nataka nikutafutie hapa ili uweze kuelewa. Huyu ni Kambole, anaitwa Kambole. Mchezaji huyu anaitwa Kambole ambaye tayari Dar es Salaam Afrika wao wamekwisha msaini. Sasa wamemsaini Kambole, msaini Bernard Morrison, na kuna tetesi kuwa wanaweza kumsaini mchezaji anaitwa Aziz Ki kutoka pale nchini Senegal na alikuwa anacheza klabu ya ASEC Mimosas. Sasa hivi tusubiri kuona kama anaweza kumtambulisha Bernard Morrison, lakini siku si nyingi baada ya dirisha kufunguliwa nafikiri atatangazwa rasmi kwa sababu dirisha linafunguliwa mwezi ujao. Kwa hiyo dirisha likifunguliwa la usajili nafikiri atatangazwa rasmi Bernard Morrison, ama unaweza kumuita BM3. Lakini wachezaji ambao washatambulishwa ni Kambole tu ambaye ndio tayari amekwisha kutambulishwa klabuni hapo. Amekwisha kutambulishwa klabuni hapo. Kwa hivyo tusubiri kuona. Bernard Morrison huwezi kumtambulisha kwa sababu bado dirisha la usajili halijafunguliwa, kwa hivyo itabidi usubiri mpaka dirisha litakapokuwa limefunguliwa. Kwa taarifa zaidi tafadhali utufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tutatumia jina la Real Media_online, lakini pia unaweza kutafuta kwa jina la RealTV.online, na Facebook unatumia jina la Real Media. Kuna page pale unaweza kujiunga, na pia unaweza watuandikia komenti yako. Twitter pia tunatumia jina la @RealTV. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine, na hii ni Real Media. Kama nilivyoweza kukuambia, tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote zinazotokea, taarifa za michezo, hasa usajili, ambapo kumbuka kwamba leo ligi kuu ya Tanzania bara inaisha rasmi. Kuna michezo kadha wa kadha itapigwa katika muda mmoja na viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo kutakuwa na michezo mingi. Bye bye.